Kama sisi wanaume sijui tutasema nini. Umezidiwa, ongeza mke mwingine, kwani shida iko wapi? Shida ya kugombana mambo ya matala ni ndogo kuliko kugombania moto wa Mungu. Mwisho upate janga la ukimwi sasa. Lakini nalo ni janga kweli kweli. Alafu uzinifu bwana, nikwambieni kitu kimoja. Una nuksi, unatia umaskini uzinifu. Mimi nitakwambia tu, kuna baadhi ya watu biashara zilikubali, akawa anacharaza sana. Sasa hivi kiko wapi? Wamebakia masikio tu hivi. Yaani watu wote unajua, hasa mara nyingine sisi huku pande hizi za Afrika, mtu akipata pesa tu cha mwanzo anafikiria hao wanawake. Kama mashallah ni ustadhi ustazi, basi kuoa kwenda mbele. Hao wenzetu Waarabu hawa sijui wao naonaga hawana pressure. Yaani Mwarabu anamiliki visima 310 vya mafuta, lakini mke wake yule yule tu. Sawa? Mimi na wewe ukishapata bodaboda tayari ushapiga wake watatu, si dhambi. Si dhambi. At least sasa mtu kama Hassan ndo anafungulia kila kona wanawake. Ndo unakuta watu siku mbili tatu kafukuzwa kazini.